Mimi naitwa Mama Polepole, mamake na Humphrey Polepole. Mimi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama na makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Vile ndiyo ilikuwa chakula changu, sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Imetokana na nani atalipa kodi? Ni nyumba ambayo alikuwa amepanga, ni nyumba aliyokuwa amepanga. Sina mtu wa kulipa kodi. Mimi mama yake ni maskini wa kutupa, mimi ni mkulima tu. Nilipoona Humphrey amefikia hatua, nilimshukuru Mungu kuweka tena kumkamatia ndani ya nyumba na kumpiga hivi. Najua ya kwamba huko aliko si mzima hata kidogo, maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu, watu wa Mungu, wamrudishe mwanangu akiwa mzima, wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Nimemaliza. Asanteni wanangu, asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, awafunike na kuwatetea. Sina la zaidi. Nami ninakuomba ee Mungu unisikie.
Haja ya moyo wangu ipo mbele zako.
Haja ya moyo wangu ipo mbele zako.
Malaika ambao ni walinzi wetu tunawatuma.
Malaika ambao ni walinzi wetu tunawatuma.
Wakazungumze na wanaomshikilia ndugu yetu.
Wakazungumze na wanaomshikilia ndugu yetu.
Malaika walazimishe aachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Malaika walazimishe aachiliwe
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina lenye mamlaka na uweza.
Jina lenye mamlaka na uwezo.
Jina ambalo likitajwa milango ya kuzimu inatetemeka.
Jina ambalo likitajwa
milango ya kuzimu inatetemeka. Kwa nguvu hiyo hiyo ya jina la Yesu.
Kwa nguvu hiyo hiyo ya jina la Yesu.
Ikatetemeshe milango ya kibinadamu.
Ikatetemeshe milango ya kibinadamu iliyomshikilia ndugu yetu.
iliyomshikilia ndugu yetu Awe huru kwa jina la Yesu.
Awe huru kwa jina la Yesu.
Ninaiita damu inayotakasa ya Yesu Kristo.
Ninaiita damu inayotakasa ya Yesu.
Yenye uwezo wa kunena mema.
Yenye uwezo wa kunena mema.
Ikanene sasa.
Ikanene sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Tutarudia mara ya pili na mara ya tatu tutafunga. Mungu, tazama lililotokea la ndugu yetu Humphrey.